Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Yes, karibu ndani ya Ayo TV. Leo nataka nikupe historia kumuhusu mtu mmoja anaitwa Jimmy Barbecue. Kaa nami, inaitwa Pasco Mwakioma. Huyu Jimmy Barbecue au Jimmy Chérizier, huyu alipindua ikulu kwa jeshi la wahuni na ana tabia ya kumwaga risasi kama mvua. Anaitwa Jimmy Chérizier, ndio jina lake halisi, maarufu kama Barbecue, ama kwa lugha ya hapa kwetu kwa Kiswahili ikimaanisha mchoma nyama. Alipewa jina la mchoma nyama kwa idadi kubwa ya maiti kutokana na matukio yake ya utekaji, uuaji na kupiga risasi raia, huku wakilazwa mtaani wakimwagika damu na kuwachoma moto kama mchoma kuku anavyochoma kuku au mchoma nyama ya mbuzi anavyochoma mbuzi pale Msalato Dodoma au kule kwa Morombo Arusha. Hivi ndivyo Jimmy Barbecue huwachoma watu na moto baada ya kuwaua. Barbecue ni polisi mstaafu. Amelitumikia jeshi la polisi la Haiti pamoja na kupewa mafunzo yote kama askari wa kuzuia na kudhibiti ugaidi, counter terrorism, nchini Haiti. Baadaye mkuu wa polisi nchini humo alimshutumu kutumika na makundi ya ugaidi yanayofanya mauaji nchini humo. Jimmy Double Magazine. Ukitazama silaha aliyoshika Barbecue, utaona imeungwa na magazine mbili kwa Soltep, ikiwa ni risasi 30 kwa kila magazine na bunduki kitako kwa kukunja. Hii inaonyesha huyu sio askari wa kawaida. Watu wa kitengo wanaelewa maana ya kuweka double magazine. Barbecue ataka dunia imuone sura yake. Wakati wahuni wote wakiwa na sura fiche, yani ni watu wanapenda kujificha kwa kuweka vitambaa usoni, Jimmy Barbecue anasikika akiwaambia wahuni wake kuwa anataka dunia imuone akiikomboa Haiti kutoka kwa watu wasiojali wananchi wa hali ya chini. Kwa wahuni, Jimmy ni mkombozi. Aliachishwa kazi ya jeshi la polisi. Kosa kubwa ni mkuu wa polisi alimwachisha kazi mwaka 2018 akimtuhumu kwa kushiriki mauaji ya watu 71 huko Salalina. Kitengo Haiti walinusa Intel kuwa mchoma nyama ameua watu 71 na kubaka wanawake 7, kuchoma nyumba 400 kwa moto. Afurahia kuitwa mchoma nyama Barbecue. Jimmy Barbecue anasikika akisema kuwa mama yake alimbatiza jina la mchoma nyama, lakini alipoulizwa kuwa watu wanamsema anachoma sana watu kwa moto, ndio maana ya jina hilo. Aliishia kutabasamu na kusema hakuna baya katika hilo. Akafukuzwa jeshi, akaunda kundi Wahuni G9. Jimmy ameunganisha makundi 9 ya wahuni wenye silaha, likiwemo la kwake kutoka eneo liitwalo Delma. Kwa sasa muuni Jimmy mchoma nyama ndiye kiongozi wa G9. Wahuni wanavaa vipensi, raba, ukiwaona mabisho, ila wanamwaga moto sana. Hana ziwa moja kifuani. Kwa mwanamke tungeita titi, ila kwa mwanaume ile alama ya chuchu kifuani upande mmoja haipo. Badala yake ana kovu la risasi iliyoingia mgongoni na kutokea kwenye kovu la chuchu kifuani. Wahuni watekaji wa mji wa Port au Prince. Jimmy mchoma nyama akiwa na wahuni wa G9 walifanikiwa kushikilia asilimia 80 ya mji wa Port au Prince, ambapo wanaulinda kwa silaha nzito. Yaani ni kama wahuni wateke mji mkubwa hapa Tanzania au Kenya au Uganda na waendelee kusurvey kama ni eneo lao la kawaida, wajilie vile ambavyo vinapatikana, wafanye starehe wakiwa wanaumiliki. Muhuni Jimmy Barbecue ana silaha nyingi kuliko majeshi yote ya serikali ya Haiti. Polisi wanakiri kuwa G9 wana risasi za kutosha, bunduki za kisasa, bulletproof nyingi na intelijensia kuliko majeshi yote ya nchini humo.
Yaani ni hivi sasa silaha zote za nchi hazifui dafu kwa wahuni hao. Muuni avamia magereza na kuwafungulia wafungwa wengine waliokuwa wanakufa kwa njaa. Roho ya muuni Jimmy ikawaonea huruma wafungwa, akavamia magereza makubwa mawili na kutorosha wafungwa zaidi ya 4,000. Kisha wakaja mtaani akawapa bunduki kupambana na nchi. Varangati la wahuni 4,000 kutoka gerezani. Baada ya mchoma nyama Jimmy kutorosha wafungwa 4,000, ikambidi waziri mkuu Ariel Henry kuomba msaada wa polisi kutoka nchi rafiki. Askari polisi waliopo Haiti ni wachache ukilinganisha na idadi ya wahalifu. Akaitisha hali ya hatari. Wakati huo ikitajwa kuwa kwamba Kenya imeichomolea Haiti msaada. Pamoja na kwamba Rais Ruto alikuwa tayari kupeleka askari 1,000 Haiti kama msaada ili kuvuna bilioni 400 plus ambazo Marekani imeahidi kwa yeyote atakayejitoa kusaidia, bado mahakama kuu ilimkatalia ombi hilo, sababu hatari ni kubwa kuliko pesa. Hali yazidi kuwa mbaya, wananchi wanalala na maiti za ndugu zao ndani. Kutokana na hali ya usalama nje ni hatari, watu hawawezi kutoka wala kwenda makaburini. Matokeo yake watu wanalala na maiti za baba na mama zao, majeneza, miili inaozea ndani mpaka hali itakapotulia. Haiti si salama kwa wajawazito. Kitazama baadhi ya picha ni za kuogofya. Ni moja ya wakina mama ambao wamepigwa risasi katika mashambulio ya mitaani. Yaani mama akiwa nyumbani kwake alishtukia risasi ikipenya fensi yake na kumkuta uani kwake mpaka umauti. Mtaani si salama, risasi zinafuata nyumba. Wanaume wanakabidhi mapanga kwa wakina mama ili kujilinda na angalau kuzuia uvamizi. Wakina baba ambao wana makundi wamekuwa wakiwanunulia wake zao mapanga ili kila mmoja aweze kujilinda kwa silaha za jadi. Muhuni Jimmy Mchomanyama ameamuru waziri mkuu ajiuzuru. Katika tangazo lake, Muhuni Barbecue anamtaka waziri mkuu Ariel Henry ajiuzulu. Vipi akigoma? Muhuni anamwambia akigoma kujiuzuru basi Haiti itakuwa na mauaji ya kimbari kama Rwanda na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Niko tayari kulala kitanda kimoja na shetani, Jimmy Barbecue Chérizier. Haya ni maneno ambayo Jimmy anajiapiza mbele ya wafuasi. Wakiwa na morali ya hali ya juu, wauni wanakubali kauli ya kiongozi wao Jimmy kuwa afe kipa afe beki, lazima waziri mkuu atoke madarakani. Wakati waziri mkuu atii maagizo ya muuni Jimmy, hatimaye waziri mkuu Ariel Henry amekubali kuachia madaraka kwa muuni Jimmy Chérizier Barbecue. Kwa mara ya kwanza duniani, wauni wanaingia ikulu na vipensi na bunduki zikining'inia shingoni. Kwa nini waziri mkuu Ariel anatolea madarakani? Waziri Mkuu Henry amerithi nafasi kama kiongozi wa serikali ya Haiti baada ya kifo cha aliyekuwa rais Jovenel Moise mwaka 2021. Waziri Henry alipaswa kuitisha uchaguzi mwezi Februari 2024 ila akagoma kufanya hivyo. Madaraka matamu, waziri mkuu hataki kuitisha uchaguzi mkuu wa nchi. Waziri Ariel Henry kwa muda mrefu amegoma kuitisha uchaguzi kwa kigezo kwamba mazingira hayako salama kufanya uchaguzi. Ila sasa amejiuzuru baada ya mazingira kuzidi kuharibika Haiti. Kifo cha Rais Jovenel, pigo kwa muuni Jimmy. Inasemekana ni Rais Jovenel Moise ndiye aliyekuwa akifadhili asilimia 80 ya fedha, silaha kwa vikundi vinavyounda G9 hivi sasa ili kuendelea kulinda madaraka yake dhidi ya waliotaka kumuua. Duru zinasema aliuawa na vikosi kutoka nje. Linganisha daraja la umaskini. Haiti ni moja kati ya nchi maskini zaidi duniani. Hata wakati wa tetemeko, wasanii waliungana duniani kuichangia fedha na chakula. Muhuni Jimmy Barbecue na salamu za wahuni kwa dunia. Salamu zake ni funzo kwa wote kuwa haki, usawa, Jali wananchi na kufuatilia mienendo ya watumishi ni muhimu kwa usalama wa kila mmoja. Swali la kujiuliza, nani yuko nyuma ya muhuni Jimmy? Pamoja na Marekani kumwekea vikwazo kama mkiukwaji wa haki za binadamu, bado swali la kizushi ni vipi Jimmy na wahuni wanaweza miliki silaha kubwa na nzito kuliko serikali. Waziri Mkuu Henry alijiuzulu, Kenya ikachomoa betri kwenda kuisaidia. Baada tu ya waziri mkuu kutangaza kujiuzuru, Kenya nayo imetangaza kuachana na mpango wa kupeleka polisi wake Haiti mpaka pale utawala wa kidemokrasia uchaguzi utapokuwa umefanyika. Hivyo Haiti watajuana. Historia hii nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Twitter kupitia peji ya Niki wa 111 na kuchukua baadhi ya details katika mitandao mbalimbali hapa duniani mikubwa. Hii ni Ayo TV, msimulizi wako ni Pasco Mwakioma.